Habari, mambo vipi? Karibuni leo kwenye channel yetu ya 19HS. Kabla ya kuendelea mbele, nakumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili tuweze kuendelea mbele. Leo tupo na sehemu kama kawaida. Wiki iliyopita tulizungumza habari ya nyumba za kupanga.
Nyumba za kupanga.
Wiki hii tupo na abiria mbalimbali ambao wanakaa kwenye vyombo vya usafiri. Wewe, hebu nikuulize, una experience gani ya abiria ambao umekutana nao kwenye vyombo tofauti tofauti vya usafiri?
Mi sipendagi mtu nikiwa natumia simu anakuwa anaangalia simu yako. Si unajua umekaa zako mtu yaani kila kitu unachofanya anachungulia unachokifanya. Au kuna wale loud talkers, yani mtu
Umenikumbusha hapo kwenye kile unachofanya mtu anakisoma kwenye simu yako. Kuna dada mmoja alikuwa anatumia simu yake. Sasa kuna mwanaume alikuwa nyuma yake, sasa anachungulia ile simu yake. Yule dada akaandika, wewe mwenye sura mbaya, acha kuangalia simu yangu.
Ah, jamani.
Yaani akamkomesha.
Amemkomoa.
Alimkomesha. Na yule akajua kabisa ndiye ameandikiwa. Inakera, unajua, yaani unajua ni privacy yako.
Eh.
Alafu mtu unakaa, unakuta mtu anakaa ni
Yaani mtu mwingine anasogeza na kichwa kabisa.
sasa muda mwingine unakuta mtu anatumia picha zake za privacy, wewe unataka kuziangalia. Yaani sio tabia nzuri such. Yaani unakaa unaangalia angalia vitu vya watu kwenye simu. Mtu havikuhusu, ile ni simu yake ya mkononi, sio simu ya gari la kwenye gari ya mkononi.
Unakuwa
Ni ya mtu binafsi. Tuendelee hiyo nani ya pili hiyo.
Au unakuta mtu mwingine anakuwa loud, anaongea kwa nguvu. Yani anaongea na simu kwa nguvu mpaka yani mtu anasema yani hapo usiombe kama amepata mshahara utakoma. Mtakoma kwenye nanili. Kwenye chombo cha usafiri mtakoma.
Sema kwenye hiyo ya pili bwana. Niona nadhani ni video, ile video ilikuwa si comedy, sikumbuki vizuri. Kuna jamaa alikuwa anaongea kwenye gari na simu kwa nguvu. Sasa ile gari ilikuwa na mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Sasa yule jamaa akawa anasema sasa kwenye gari, halo, hey, fulani, nimeona mke wako kwenye gari hapa na mwingine. Yaani gari nusu robo tatu ya ile gari walisimamisha ile gari wakashuka.
Ah, okay, kwa sababu itakuja kuwa drama.
Maana ni kwamba yaani wote walikuwa wanachepuka kwenye ile gari.
Ah, okay. Ah, I see kazi nzuri.
Umeona, kwa hiyo kuongea pia na nguvu kwenye gari pia, of course ni shughuli.
Oh.
Sio vizuri pia. Yaani unajua wewe binafsi yako unaanza kuzungumza mambo yako ya familia kwenye gari. Yaani sio vizuri kweli, haifurahishi. Yaani unaanza kusema yule bwana ana tabia hii, ana tabia, huwezi kujua kwenye ile gari kuna mtu anamfahamu huyo mtu unayemzungumza. Ukampelekea watu akaanza kumdharau. Kwa hiyo ni vizuri pia kwenye gari mtu akupigia simu mwambie niko kwenye safari nitakupigia. Au kama ni issue sensitive ongea kwa kifupi basi maliza. Sio unakuwa unapiga unaelezea mambo ya watu kwenye gari. Siku moja nimepanda gari, huyo dada alikuwa anamshauri mwenzake aende kwa waganga. Umeona? Sasa kama ni mtu unayemjua, unaona?
Yani iko embarrassing.
Unamfanya mtu unamtia aibu. Mwanzoni alikuwa anaficha ficha, anaficha ficha, lakini baadaye basi nikwambia uende kwa mganga yani. Vitu kama hivyo. Na alikuwa anaongea kwa nguvu.
Sasa imagine. Sasa imagine kitu kama hicho mtu unaongea hivyo very loud kwenye basi. Yaani kuna vitu vingine vinataka kuwa privacy. Au issue nyingine mtu anakuja ana perfume kali. Alafu mwingine ndo unakuta ana perfume kali imechanganyika na jasho. Au mwingine tu labda unakuta au kikwapa.
Hapo kwenye jasho siku hizi wanasema wananukia nguvu.
Hey. Hey. Yaani unakuta mtu ye jamani, watu wao wanaoga jamani. Yaani mtu afu ndo anakuwekea usoni hivi. Unaweza ukazi.
Alafu wengine dada limejaa sasa.
Jamani, hasa wakaka jamani, mwe mnajisafisha. Yaani kuna some ways ya kutoa harufu. Au mtu perfume kali mpaka yani hivi mtu anapuliza perfume kali.
Alafu unajua ni kweli unakuta watu wanapumu kwenye usafiri.
Yaani perfume inakuwa kali mpaka yani unakuwa una struggle kupumua.
Inakuwa sio sawa, unawakera wengine.
Kwa hiyo ni vizuri pia ukaangalia kama unaenda kwenye usafiri wa umma, kama sio usafiri wako, jitahidi basi uwe unapulizia marashi ambayo ni ya kawaida.
Hivi na kuna wale wengine sasa hivi kwenye usafiri wa sasa hivi kuna zile siti special kwa watu ambao ni vilema, wenye watoto wadogo, wenye mimba. Sasa kuna watu yani vile mkisha watu wanapogombania kuingia kwenye basi, unakuta mtu mzima amekaa pale, alafu amemwacha mtu labda mwenye mtoto amebeba mtoto amesimama, yani hao nao watu ni makauzu naona.
Watu wana huruma, yani watu hiyo pia sio kitu kizuri. Inabidi watu waache hiyo tabia.
Anakaa anajifanya mi naumwa, kumbe haumwi.
Mwingine ni kijana wa miaka 30 ila kwa sababu kichwa chake kimejaa mvi anaanza kusema mimi ni mzee. Alafu kuna jambo jingine ambalo hivi wewe unapopandaga daladala ushakutana kwenye ugomvi wa daladala konda na abiria? Unakuta
Hasa mtu hasa wakiwa unajua kwa makonda kuna muda wanakuwa wanachelewesha gari, kwa hiyo watu wanakuwa wanafokea mle ndani, twende tuna haraka, vitu kama hivyo.
Au konda unakuta hajarudisha change sasa pale. Nipe mia yangu bwana, mimi niwaze jambo jingine bwana, unaniweka sijui nini. Unakuta fujo, fujo. Alafu kuna usafiri mwingine labda mnasafiri labda mnatoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa basi. Kuna yule ambaye anajua sasa mitaa. Hapa sehemu fulani, hapa sehemu fulani. Alafu kuna yule ambaye hajui. Unakuta safari nzima yeye anauliza tu. Unakuta una mawazo yako kichwani, anakuongelesha safari nzima.
Mimi mwenyewe ndo sipendaga, yani mimi napendaga nikisafiri hivi, kwa mfano nikienda kwenye mkoa fulani kwenda fulani, yani ni kama therapy, naangalia miti, kama unapita Mikumi unaangalia wanyama. Sasa usikae na mtu anayeongea. Kuna wale watu yani kuna muda mtu unahitaji peace of mind, ukae zako uangalie tu nini umepita zako leo ndo yani kwenye safari ndo inakuwa kama unajirefresh. Sasa mtu mwingine yani ule muda ndo umekaa una enjoy nature, yani mtu ba, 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 inakuwa kero.
Hivi ushawahi kupanda basi alafu mtu akakuomba namba yako ya simu? Kuna wale wanaume wanaotongoza kwenye mabasi. Ilikuwaje?
Mimi nasema no. No, simple.
Sasa bwana, unajua ulivyosema hivyo nimekumbuka kuna jamaa bwana kwenye daladala alimuomba dada namba ya simu, yule dada akamnyima. Kule jamaa alichoamua kusema bwana, dada wewe umeachia ushuzi.
Ila kuna watu vichaa.
Akaamua kumtia aibu.
Hivi kwa nini kwenye mabasi nao kuna watu wa ajabu?
Si ni tabia, unapata kukutana na watu wenye tabia tofauti. Unajua pale ndo unaanza kuelewa jamii na watu wa namna gani.
Kweli.
Sababu kila mtu ana tabia yake pale, mwingine ana stress zake. Au kitu kingine ambacho kina kwenye basi bwana, yani unapanda kwenye basi, yani wanapiga nyimbo za watu wako nusu uchi. Mule sasa uko na mtoto wako, uko na baba yako, yani embarrassing. Kikweli inakukwaza kwa kiasi fulani. Au unapanda kwenye gari mtu amefungulia spika hiyo.
Mimi mwenyewe ndo sipendagi kukaa karibu na ile TV.
Yaani mpaka unasikia kama moyo unatoka hivi. Yani kwani usiweke tu sauti tu ya kawaida.
Ya kawaida.
Au mtu mwingine unaweka nyimbo za starehe, mwingine ana msiba, amefiwa. Kwa hiyo yani kuna muda inabidi ubalance. So muda wote unawakera watu. Au ile mi kitu kingine ambacho kwenye daladala ambacho labda kinasumbua, kuta labda wewe ni mgeni umeenda mkoa mwingine, konda hataji vituo. Alafu mtu labda amepitilizwa kwenye kituo chake, konda anaanza kuwa mkali kwa abiria. Kidogo inakuwa sio sawa. Inabidi makondakta wabadilike. Huo unataja vituo, sio wote ni wazaliwa pale. Na mtu kutokujua huo mji sio kwamba ni mshamba, ni mgeni. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni kwenye magari, kwenye usafiri kama abiria vinawakuta sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakushukuru, labda kama una chochote unaweza Nakushukuru, lakini pia nawashukuru watazamaji wetu.
Sina.
Tunawakaribisha tena siku nyingine kwenye channel yetu ya 19HS. Kwenye social media tunapatikana pale TikTok tunapatikana kupitia 19HS Media, pia Instagram pia tunapatikana kupitia 19HS Media. Karibuni na tunawakaribisha tena kwa wiki ijayo.